Karibu Kuria. Karibu tukatike densi ya Kikuria almaarufu Iritungu. Kabla ya mwaka 2007, Kuria ilikuwa eneo bunge moja, lakini mnamo mwaka 2007 chini ya utawala wa Rais mstaafu Mwai Kibaki, mwanga mpya ulionekana kwa kuzaliwa eneo bunge jingine jipya la Kuria Mashariki wakati wa kampeni za kuwania kiti cha urais na vyama kinzani vya PNU na ODM chini ya ushawishi aliyekuwa mbunge na ambaye kwa sasa ni balozi wa Kenya nchini Nigeria, Mheshimiwa Wilfred Gisuka Machage.
Kwa nini kazi zote ziende huko mlimani, huko bonde la Ufa, huko huko, sitaki kutaja. Huo ni uwajibikaji, lakini hata nyinyi tutakuja tuombe tuone karatasi andikwe, tuone mumetoa kazi za serikali ya Kenya namna gani. Je, minorities wamepata?
Kwa jamii ya Abakuria, huu ulikuwa ni mwanga mpya na mwanzo wa maendeleo katika eneo hili.
Mimi ni mwenyeji wa mji huu wa Kehancha nikiwa kama mfanyabiashara, na pia mimi ni mwenyekiti wa usalama wa msingi katika kijiji cha Primara. Nikiwa katika mji huu ambao tuliupata mwaka wa 93, kuna maendeleo, na pia tulipofika mwaka 2007 tulipata wilaya ya pili ambayo tulikuwa na matasamio makubwa juu ya kupata wilaya mbili. Tulijua tulipopata wilaya mbili tungepata watoto wetu wangeandikwa kazi kwa wingi, na pia tulifikiria tungepata pia maendeleo kutoka serikali kuu ambayo mpaka sasa tumeona machache. Na pia kaunti ilipofika tulitasamia pia watoto wetu na sisi kama Wakuria tukihesabiwa kama minority katika kaunti ya Migori, tulijua pia tungefanikisha. Lakini kulingana na tunavyoona na hali inavyoendelea, mambo na kaunti haijanufaisha mtu kama Mkuria. Sababu tukiona kwa Mkuria hata kuandikwa kazi katika kaunti ya Migori imekuwa ni kero sana. Tunashukuru serikali kuu, maana kuna viegezo walitupea, walituambia hata Kuria lami imekuwa ni historia. Kila muomba siasa angekuja tuambia atatuwekea lami ili apate kura zetu, na alipokuwa akisipata alikuwa akienda. Lakini tunashukuru serikali ya Jubilee, wao walitueleza wangetupea lami. Lami kweli tunaiona, tuko na lami kutoka Migori mpaka Tarang'anya. Tumeiona ingine pia kutoka Isibania Mpaka Ntimaru huku inaendelea. Na pia hata saa hii kwa mji wetu tukiona kuna maendeleo serikali kuu inatufanyia. Hata saa hii tunaona barabara ya kutoka kuingia soko, ujenzi unaendelea na ninaona inatengenezwa kabisa kisasa, si kama hii zingine zinawekwa baada ya hata kabla ya kuhandover huwa zimeharibika.
Lakini hilo halikutumia upesi. Kwa takriban miaka 9 sasa, jamii imekuwa na subira huku wakitumai kuwa siku moja itavuta heri, heri ambayo imeshuhudia kupitia mwamko mpya chini ya serikali ya Jubilee. Barabara ya kisasa iliyojengwa imechangia pakubwa maendeleo na kuwezesha sekta ya uchukuzi na biashara kukua kwa kasi. Kumalizika kwa ujenzi wa barabara hii ya kutoka Isibania hadi Kehancha na ile ya Migori hadi jijini Nairobi kumerahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka jijini Nairobi hadi hapa na pia kutoka mashinani hadi jijini Nairobi, hivyo basi kufanya sekta ya biashara eneo hili kukua kwa kasi.
Mimi ni mkazi wa hapa Kehancha, nakaa hapa Kehancha town, na shughuli ninazofanya, nafanya biashara ya kununua mahindi na biashara ya matatu, na niko na gari nasomba material tipa. Sasa hii lami tangu ikuja hapa Kuria, especially hapa Kehancha, hapa Kuria West, imetusaidia sana kwa sababu zamani kwenda Migori ulikuwa unachukua masaa ndio ufike Migori. Njia ilikuwa mbaya, mashimo nini na nini, na gharama pia ilikuwa juu. Alafu service ya magari ilikuwa bado zinaharibika kila siku, kwa njia unakuta magari zimeharibika. Lakini tangu lami kuja wameboresha, siku hizi gari service iko sawa, nauli imeshuka, kufika Migori na kurudi ni madakika tu. Zamani ilikuwa ni masaa, lazima uwahi saa 11 usubiria gari kwa barabara ndio upate uende na kurudi tena, lazima uwahi gari usije zikakosa Migori. Lakini siku hizi usafiri kwenda mpaka usiku upo.
Ayo upande wa uchumi, hiyo barabara imetusaidia sana, kama hiyo wametengeneza ya Kehancha, na pia hiyo wametengeneza kutoka Kisii kuja Migori Rongo, hiyo pia imesaidia kwa uchukuzi, kwa kusafirisha mizigo kwa haraka. Hata ukiwa na mgonjwa ukitaka kukimbisha, umeambiwa upeleke hospitali ya mbele mbali, imesaidia sana. Na tena kuna njia nyingine barabara ambayo tungeomba, hii barabara ya kutokea Lolgorian, hiyo wangetutengenezea pia, iwekwe lami iende kuungana pamoja na ile ya Kilgoris. Hapo pia uchukuzi itakuwa rahisi sana kupita hii njia ya Masaini.
Na sasa mji huu unapanuka kwa kasi. Ujenzi wa barabara ya sokoni na viunga vyake unaendelea. Waendeshaji biashara wana matumaini kuwa barabara hizo zitavutia wawekezaji punde tu zitakapokamilika. Kwa sasa ni pilikapilika za ujenzi wa barabara za humu mjini pamoja na viunga vyake. Pindi tutakapokamilika, sekta ya biashara katika eneo hili inatarajiwa kuchukua mkondo mpya pamoja na kuimarisha uchumi wa jamii ya Abakuria.
Kwa majina naitwa Rioba Steve Mwita, balozi wa Kehancha Town. Nimesimamia upande wa maendeleo ya barabara wa soko, barabara inayojengwa hapa town itakayofanyika kipande kibiashara ikienda soko kubwa ambayo mama anajengewa saa hii. Ndio tumefurahia kwa serikali ya Kenya, serikali ya Uhuru Kenyatta imetufanyia maendeleo, tumeona hii barabara kuja hapa kwetu Kehancha ama upande wa Kuria. Tafadhali tuko tumeteseka kwa miaka mingi tangia barabara nyingine ilikuja zamani Migori tu Kehancha, imeleta mafanikio mengi. Pia hata hii tunaitarajia pia ikikamilika bado italeta kazi njema.
Mimi ni mkaaji wa Kehancha. Zaidi ya yote hii barabara wakati imekuja, tumeona maendeleo mazuri sana. Nashukuru serikali kwa sababu imetukumbuka kwa sehemu kubwa sana. Kwa sababu biashara tulikuwa tunafuata mbali na inatugharamisha sana, lakini kwa sasa hivi tunaona tunaipata tu kwa urahisi na tunafurahia serikali na muendelee kutukumbuka. Except barabara yenye inatengenezwa saa hii tumefurahia sana, maana hata ilikuwa imekuwa matope yenye inatushinda hata usafiri, lakini kwa sasa hivi usafiri wetu, mizigo yetu inakuwa ni rahisi sana. Kwa hivyo tunashukuru serikali, muendelee kutusaidia na muendelee kutukumbuka.
Imekuwa ni rahisi kama ni usafiri, kwa sababu mbeleni wakati barabara ilikuwa mbaya, ilikuwa haiwezekani ama magari ilichukua muda, lakini tangu itengenezwe Uchumi wa hapa umekuwa afadhali kidogo, kwa sababu chakula zinaweza toka mashambani na ikafika sokoni mapema. Mbeleni ilikuwa hata magari hazikuji, ilikuwa tunatumia tu, ilikuwa tu ni tobacco ambayo ilikuwa inakaushwa kisha inakuja kuchukuliwa. Lakini kwa saa hii chakula yoyote, mboga, hii chakula ndogo ndogo, viazi tamu, mahindi bichi inaweza kufika kwa soko bila kusumbua. Lazima uchumi ubadilike kwa sababu wateja ni wengi, watu wanaweza toka mbali wakuja wanunue vitu, inamaanisha wanaleta pesa, wanachukua chakula. Kwa hivyo uchumi lazima ubadilike.
Mimi nimeona vizuri sana kuona maendeleo yamekuja hapa kwetu Kehancha. Tulikuwa tumesahaulika sana siku mingi, hata tulikuwa tuoni kama vitu vinaweza fanyika kama hivi. Leo tu tumeona mara ya kwanza. Wenyewe biashara itaimarika kwa sababu kila kitu kinakuwa safi. Unaona, kila kitu kikuwa kichafu hakina kinaweza kuwa kichafu. Sasa kama barabara imeimarika, kwa nini biashara isiimarike?
Si tu sekta ya biashara na uchukuzi ambayo imeshuhudia ukuaji mkubwa, sekta ya habari na mawasiliano pia imepigwa jeki kuanzishwa kwa kituo cha redio cha Kikuria almaarufu Tugwatane ambacho hupeperusha taarifa na matangazo kwa lugha ya Kikuria, kitu ambacho kimewezesha wakaaji kupata habari kwa lugha ya Kikuria. Baadhi ya watangazaji wamekisifia wakidai kuwa mwanga umeonekana kwa jamii nzima ikilinganishwa na hapo awali. Bi Lydia Murungi ni mmoja kati ya watangazaji wa kituo hichi ambao wamepata uzoefu, na hapa anatuonyesha jinsi anavyopeperusha kipindi chake kabla ya mahojiano.
Omutegererwa n'omuhanchwa ndakwirigania wiki gose emiano ya tabataba eno egotanga guchinsa chino cha bono igo lero nusikoro Jumatatu chitarehe 20, lero nusikoro Jumanne chitarehe 21 mweri go gasa mweri go kane mwaka gwa 2020 konda kwirigania otore kuba hamwe na uni gose emiano ya tabataba eno gotanga sasi gwakwika chinsa 7 ni chidaika 45. Ngotanga torenge ne esemi ya gotorana monse esemi ero gotemisi morantiba niho gontegera orenge na iki nkio ogokora na hakurora tora abantu gosemi oraike hang'e abantu gosemi tabataba. Hii redio imesaidia mambo mengi. One, unajua sisi kama Wakuria hatukuwa na platform ambapo tungeweza kuongea, ku air out our views or our opinions about anything when it comes to development, leadership na maneno mengine. So redio imechangia hasa kwa upande wa kujulisha jamii kuhusu labda mambo ambayo hawana na mambo ambayo wanafaa kufanyiwa na viongozi haswa. Na kama redio pia imechangia vitu nyingi, kwa mfano imeweza kuajiri vijana wengi kazi, ambapo hii ni jambo moja ambalo limesaidia sana kwa upande wa kuinua vijana. Jambo lingine pia imeweza pia kuinua waimbaji, ambapo hii imekuwa ni njia moja ya waimbaji kuja kufanya hata wimbo zao zikapate kujulikana na pia zika hata CD zao, yani kuwa promote mpaka hata CD zao kuuzwa na kununuliwa.
Pengine niseme kwamba tangu hii redio ingie hapa tumeona kuna mabadiliko makubwa ambayo pengine watu hawakuwahi yaona. Walikuwa wakisikiliza redio za makabila mengine, wanatamani sana kama wange at least kupata redio yao. Kwa hivyo wakati imekuja, kuna mambo ambayo yamebadilika na kuna information ambazo walikuwa hawapati ama habari ambazo walikuwa hawazifahamu, lakini redio kwa sasa hivi inawafahamisha mambo mengi, wanayafahamu kupitia kwa redio ambayo yanafanya redio watu wajisikie kwamba wako na kitu ambacho kinawafungua macho ambacho pengine hawakuweza kuwa wanakifahamu. Kuna mambo mengi yalikuwa yanafanyika ndani ya Kuria ambayo hawakuwa wanayafahamu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya redio yanatambulika na wanafahamishwa na wanafurahia. Lakini pia upande pia wa kibiashara wamepata fursa nzuri ya kuleta matangazo yao kwa ajili ya kutangaza biashara zao. Lakini pia tukisema upande wa sherehe, Pia wamekuwa wakileta hiyo matangazo, na pengine pia labda watu wao kwa mfano kwa bahati mbaya wamefariki, hiyo ni kawaida tu ya duniani, wanaleta matangazo ili kuwafahamisha, tofauti na zamani ambapo pengine wangetembea kwa miji kuwatafuta watu kuwaelezea kwamba kitu fulani kimefanyika nyumbani, njoo muone, lakini kupitia kwa redio inakuwa ni rahisi sana kufanyika hivyo. Kwa hivyo
Redio Togotani imeleta mabadiliko makubwa sana hapa Kuria, kwa sababu wakati tukianza mwaka 2018, hakika ni kwamba jamii yetu ilikuwa nyuma kwa hali ya kupokea taarifa na mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Na pia wale ambao wamejua Kuria tangu zamani, ni kwamba jina letu lilikuwa limejulikana vibaya pale nje kwamba Wakuria wamekaa hivi hivi, ni watu ambao wako nyuma. Lakini tangu redio ilipoanza ni kwamba watu wetu wameelimika, watu wetu wamepata kupata taarifa zinazostahili, na kwa njia hivyo kuna ile hali ya kupanda kutoka katika yale maisha ambayo ni ya kizamani na sasa kuingia katika nafasi ambayo taifa lote la Kenya linaendelea. Kwa hivyo wasikilizaji wetu tumeweza kupata ule uaminifu wao, trust kamili kutoka kwao, na kwamba sisi kama redio tunapoongea na viongozi wetu pale nje, taarifa tunazowapa wanaziamini kwa haraka sana na wanaweza kuzifanyia kazi. Kimaendeleo, kwa sababu ya elimu kubwa ambayo inapitia ndani ya redio, wakulima Wakuria wakiwa ni wakulima sana, ni kweli kwamba ukulima umepanda na sasa hivi Kuria inaweza kuwa productive katika nafasi zote za ukulima.
Sensa ya mwaka 2019 inaonyesha kuwa Kuria ina idadi ya watu takriban 305,385, ikiwa ni ya asilimia 27.4 ya watu 1,116,436,000 katika kaunti ya Migori. Hivi sasa wakulima wanategemea sana kilimo cha mahindi na ufugaji, hasa baada ya serikali kupiga marufuku ulimaji wa tumbaku, wakilalamikia kuwa wameathirika kiuchumi na kwa kiwango kikubwa.
Eneo hili ni la ukulima, linakubali mahindi, nakubali mboga, linakubali tumbaku. Sasa kitu ambacho sisi tumepata pigo kubwa hapa, tumbaku. Upande wa tumbaku tumepata pigo kubwa sana. Sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa tumbaku, lakini hatuna kiwanda. Tumbaku zingine Mastermind imekuja imeibia watu hapa, imewaibia, wameuza tumbaku, wamekataa kuwalipa miaka karibu 4, hawajalipwa, wanadai haki yao, haioni haki iko wapi? Pesa zao zimezama, wengine walikuwa wamechukua maloni ya kununua tumbaku, wengine walikuwa wameuza mashamba, wengine wameuza mang'ombe, sasa wamebaki hawana chochote. Tungeangalia swala kama hilo, serikali tusaidie. Alafu kwa upande mwingine kama tumbaku tunaenda kuuzia sasa, tuko na shida ya kuuza tumbaku, tunaenda kuuza tumbaku huko Oyani, Migori huko ndani. Na sisi hapa na tumbaku inatoka. Tulikuwa tunaomba kama serikali kutuletea sehemu ya kununua tumbaku hapa karibu. Tuko na shed huko Tarang'anya, tuko na sehemu hapa Kehancha, watu ni kwenda Mabera tuko na sehemu, kwenda Kiwanga Ntimaro tuko na buying shed, watuletee tumbaku hapa karibu, ndio tunauza tumbaku hapa karibu, tupeleke msongamano huko chini. Unaona? Na upande kama wa mahindi, sisi ni wakulima wa mahindi sugu. Lakini Cereal Board haitununulii mahindi. Unaona? Wanasema kwamba hakuna pesa, mahindi wananunua sehemu zikwenda mbele mbele kwa Cereal Board zinanunua mahindi, lakini hapa Kuria Cereal Board haifanyi kazi, ni store tu ya kuweka tu. Unaona? Ni store tu inaweka tu mambolea, lakini mahindi hainunui. Wakati mahindi ilikuwa inanunuliwa hapa Cereal Board, watu wengi tulikuwa tuko na pesa. Unaona? Ukilima hata gunia zako 10, unapeleka Cereal Board, unaandikiwa pesa, baada ya siku unalipwa pesa za. Lakini sasa baada ya Cereal Board kusimamishwa, hao waranguzi wanatoka marori Nairobi huko, au mataikuni hao wanakuja mpaka vijijini huko. Wanakuja wanachukua mahindi kwa bei rahisi sana, wanatunyanyasa wakipeleka kuuza huko mbele. Tungeomba hilo swala serikali ilishughulikie.
Mandhari mazuri inayohusishwa na misimu miwili ya mvua imechangia zaidi upanzi wa mahindi katika eneo hilo, hivyo basi kuimarisha sekta ya kilimo. Wakulima sasa wanarai serikali kuwapa mbolea ili kuimarisha na kuboresha mimea yao, kwani ndicho kitega uchumi muhimu katika eneo hili. Wananchi wengi wa eneo hili ni wakulima. Hii ni kufuatia agizo la serikali za kufutilia mbali ulimaji wa tobako. Kama unavyoona, huyu ni mlimaji wa mahindi pamoja na mmea huyu alimaarufu kama ndengu. Hivyo basi wanarai serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kuwapatia mbolea kwa wakati ili kuongeza pato lao la mazao.
Kwa majina yangu naitwa David Charu. Mimi ni mkulima, nimefanya kazi ya ukulima kwa muda mrefu. Lakini changamoto ambayo tunapata ni kwamba wakati mwingine kuna kuwaka na kiangazi, chakula kinaharibika. Lakini uzuri ni kwamba hapa kwetu si mara nyingi kiangazi. Tunapatanga mvua mara mbili kwa mwaka tunapanda.
Kama sasa hii mvua tulipata ni mvua nyingi na tunaona chakula kinaendelea vizuri. Kwa sasa naona napalilia, narudia kwa kuweka mbolea na nikiyapea mchanga ili ndio yapate kuwa vizuri. Lakini hapa kwetu Mungu ametubariki, tunapata chakula kwa wingi maana tunavuna mara mbili kwa mwaka. Mbunge wa hapa ningelipenda mimi atusaidie kupata fertilizer kwa urahisi ili tuweze kujiendeleza na kilimo. Pia watutafutie soko, wakati mwingine soko inashuka, mazao yetu tunakosanga mahali pa kuuza.
Kitengo cha elimu pia kimeleta mwanga katika eneo hili kutokana na kufunguliwa kwa chuo kikuu cha matibabu cha KMTC tawi la Kehancha mnamo mwaka 2015. Mkurugenzi mtendaji wa vyuo vyote vya matibabu Profesa Michael Kiptoo anaeleza jinsi taasisi hii imekuwa manufaa katika jamii ya Kuria na mikakati walionayo ili kuongeza na kupanua baadhi ya masomo kama vile uuguzi pindi tu jengo jipya litakapokamilika.
I am Professor Michael Kiptoo, the Chief Executive Officer, Kenya Medical Training College, and Kuria KMTC is one of our campuses, and we have 71 campuses across the country. This campus was established in 2015 with the need to ensure that we provide equal opportunities for people from this region, and specifically from the Kuria community. This is to ensure that every child who qualifies after Form 4 is able to get an opportunity to train. The facility here currently has 3 programs. One was nutrition, the other one is HRI, and environmental health. However, because of the numbers, we have moved nutrition to Kabarnet campus. However, we are planning to ensure that we have nursing and clinical medicine program being established in this facility. As you have seen, we already have a building up coming up, which will have a state-of-the-art skills laboratory. We'll also have the library, and this will go a long way in ensuring that we have nursing program. This is one of the key programs that will support the country and also this county of Migori, and especially the Kuria community, in that it will provide opportunities to have homegrown trained individuals. What this facility is also doing is ensuring that it enhances the economic growth of this region. For instance, we are not putting up hostel facilities, and the people of this region will be able to put up those facilities and they get rent. The construction, like what is currently going on, we have workers there whom are renting facilities here. They are buying food from the common mama mboga and the rest.
Mwalimu wa chuo hiki anaeleza jinsi shule imekuwa ya manufaa kwa jamii kutumika kama karantini ya wagonjwa wa virusi vya COVID-19, ikizingatiwa kuwa makala haya niliandaa wakati ambapo taifa lilikuwa linapigana na virusi hatari vya korona na jinsi ya kukabiliana navyo.
My name is Livingstone Muyonga, Principal KMTC Kuria Campus. This college began in 1915 with 3 programs: nutrition certificate that was later moved to Kabarnet MTC to create space for the other programs to start. So currently, out of the 3 programs that began, Health Records and Information Certificate and Environmental Health Certificate, we have now Health Records and Information Certificate and Diploma Upgrading. We also have Certificate in Environmental Health Sciences and Diploma Upgrading. So those are 4 programs in a nutshell. We have plans are underway to ensure that we begin nursing. So we are expecting to start community oral nursing, community oral. We are expecting to start certificate in community health nursing in September 2020. The college has assisted the community in a number of things. One is in security. As we are fighting the COVID virus, and we are aware we are next to the border of Tanzania. And last week we held campaigns along the border to ensure that people are enlightened. When citizens of Tanzania cross, they call us so that we take them to COVID quarantine center to check whether they are positive or negative.
That has beefed up security.
Kuongezwa kwa madarasa mapya kumeimarisha masomo ya wanafunzi katika eneo hili. Licha ya hayo, jamii pia inanufaidi pakubwa, kwani asilimia 30 inapatiwa wakaaji wa eneo hili katika usajili wa wanafunzi, mbali na kupunguza alama zao.
30% is the minimal that we give. Of course, we have gone down in numbers because of the KCSE results. You realize most of them don't meet the criteria. And due to that, we have introduced Foundation of Community Health, which is a certificate program that students are required to be admitted on attainment of D plane for certificate program for 6 months. Then they proceed to community health assistance for 2 years, and they move to diploma health education and promotion, which they can move and do degree in health education and promotion. Now they can diversify and end up with doctorate and what have you. So it is also advantageous to this community because now students are able to start from the low grades they have to attain their targets, that is doctorate and professors from those low grades. So I think it's a very good program to the community.
Mwalimu mkuu anahimiza jamii kuikumbatia taasisi hiyo ya uuguzi kama chanda chema kwa kusajili watoto wao na kupunguza gharama ya usafiri wanaoitumia kutafuta masomo sawia na hapa. Tangu kuanzisha kwa chuo hiki cha kutoa matibabu ya uuguzi KMTC katika eneo la Kuria kimeleta maendeleo si haba katika jamii hii, kwani wanafunzi ambao wangesafiri kwenda vyuo vingine kupata masomo sawia hapa wanaweza pata masomo yayo hayo katika eneo hili la KMTC Kuria.
The community need to embrace the education by enrolling their children in large number. Like now, the COVID-19 has brought employment for health workers, especially health education and promotion. Those who are going to teach people on COVID virus, taking care of their health, control of communicable diseases. These are the ones we are saying Foundation of Community Health will be able to sort out that. So let them enroll in large numbers because that is employment opportunity. And the ministry, even after the COVID, will be moving towards beefing up that team so that we don't have future challenges in control of pandemics like COVID, coronavirus. Yes.
Thank you so much.
The future of KMTC campus, especially Kuria campus, we have enough space. We have a tuition block going on that is in preparation for admission of enrolled community nursing, diploma registered community nursing, diploma psychiatric nursing, diploma clinical medicine, and other post-basic programs like anesthesia, epidemiology, just like they are run in Nairobi campus, because we'll have the personnel and the space to carry out that. And therefore, the community will not have to labor and go far for those specialized programs, but they'll get them here by just commuting from their homes to the college and back, which is cost effective to them. The positive challenges the community have supported, because most of them have supported the building of the CDF classes through the Member of Parliament, Honorable Mathias. He has put up 6 classes. He has begun an accommodation unit that will accommodate students because the numbers are high. The negative challenges, the perception of the community thought that they run the college and draw revenue from the college. They didn't realize that is a national government, but after explanation, they have understood that actually that is national government and all the finances are taken care of by the Ministry of Finance, the Ministry of Health. So the revenue that we collect is paid in the central revenue that is budgeted for activities of all colleges in the Republic of Kenya.
Huku mji huu wa Kuria ukipanuka kwa kasi zaidi na kukutana na mahitaji ya miji mingine, kilio cha wengi katika eneo hili ni kuwa serikali itawasikiliza na kutowatenga. Kwao ni kuhakikisha serikali kuu imeweza kuwekeza katika sekta ya viwanda, sekta ya kilimo na sekta ya elimu. Robert Chacha kutoka eneo la Kuria Magharibi katika kaunti ya Migori.